J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kwenye exclusive za J&R Mtita, karibu tukuhabarishe kila ambacho unastahili kupata. Hakika sisi ni rafiki namba moja wa burudani na michezo, kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kuizungumza michezo. Niko na mzee wa data, mzee wa statistics, Ramadhan MBWADUKE. Ukimuita kocha, ukimpa manyama yake kwa namna unayotaka ni sawa, kwa sababu anakupa kile ambacho ulikuwa huna na kufahamisha kile ambacho ulikuwa hukifahamu. Faza Ramadhan MBWADUKE, kwema?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mimi niko vizuri, hofu kwako.
Arujuma inasemaje?
Imeenda vizuri.
Tuende sasa tukaizungumze michezo. Young Africans jana baada ya kumfunga Azam FC kileleni kwa alama 67. Wamebakiza mechi 5 kuelekea ubingwa. Utofauti sasa wa Young Africans hii ambayo ina alama 67 na msimu jana, msimu uliopita katika kuelekea ubingwa ni upi?
Yapo maeneo mengi unaweza ukasema kama ni tofauti kwa sababu ni msimu mwingine 24 25. Huo unaosema ni msimu wa 23 24. Lakini kwa kuenda zaidi kwenye performance kama ulivyotoka kueleza ni kwamba Yanga msimu uliopita waliweka record katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa timu iliyomaliza ikiwa na performance, kiwango cha ufanisi cha juu hakijawahi kutokea tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe, na nazungumza hili kuanzia msimu 2010 mpaka sasa. Kwa sababu kabla ya hapo msimu wa 2009 Simba mnyama alikuwa na performance bora zaidi kama tunakumbuka vizuri. Lakini kuanzia 2010 mpaka tulipo, basi Yanga hii imefanya vizuri vizuri, haijawahi kutokea tangu msimu wa 2010 11 mpaka msimu huu. Ni kwa sababu gani? Walimaliza na pointi 80. Lakini mechi 30 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, maximum performance, kiwango cha juu cha ufanisi tunatarajia kiwe pointi 90 ambazo ni 100%. Wao kumaliza na pointi 80, maana yake kiwango cha ufanisi kilikuwa, kwa mtazamaji wako wa JR Mtita TV ni kwamba simple, chukua tu 80 chini weka 90 zidisha mara 100, utagundua unapata 88.888 to infinity, around 89% unaweza kusema hivyo. Au ukiendelea kubaki na desimali moja itakuwa 88.9. Lakini Yanga hivi sasa chini ya kocha Miloud ambaye tusimjazie sana minyama peke yake, wapo waliopita Miguel Gamondi, akaingia Sead Ramovic. Miloud sasa ameshika kijiti vizuri. Mpaka sasa Yanga kwa pointi ulizozitaja 67 baada ya kucheza mechi 25. Hesabu zetu zile zile, maximum performance ilipaswa Yanga iwe na pointi 75 kwa sababu 25 mechi moja ukishinda unapata pointi 3. 25 mara 3 ni 75. Kuwa na pointi 67, 67 chini weka 75 zidisha kwa 100 utapata 89.333 to infinity, around 89%, au kwa desimali moja tutasema 89.3. Kwa hiyo eneo moja wapo unaweza kusema Yanga hii iko tofauti na msimu uliopita ni kwenye ufanisi wa ujumla kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa, kwa sababu inafanywa kwa ufanisi ulio wa juu zaidi kulinganisha na msimu uliopita. Point to note, msimu huu haujaisha bado mechi 5. Yanga wakipoteza zote hawawezi kufikia Yanga iliyopita ya mwalimu Miguel Gamondi. Yanga wakitoa sare zote, umeshanielewa? Yanga wasipofika point 80, ikiwa 79 hata akitoa ubingwa, ikiwa chini ya point 80, manake tayari wameshachemsha kulinganisha na performance, ufanisi wa msimu uliopita. Lakini kwa sasa naweza kusema kwamba Yanga hii ina perform vizuri zaidi kuliko Yanga iliyoweka rekodi ya kwake yenyewe msimu uliopita kwa kufikia mechi 25. Nadhani imeeleweka vizuri. Lakini ukienda zaidi kwenye mabao, labda Yanga msimu uliopita mechi 30 ilimaliza ikiwa imefunga mabao 71. Mabao 71 kwanza kwa Yanga yenyewe ni rekodi tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Yanga hakuna msimu wote iliwahi kufunga mabao yaliyofika 71. Tena hata pale mechi zilipokuwa nyingi. Unajua kuna msimu mechi zilikuwa 38 kwa sababu kuna timu 20. Kwa mfano 2018 19, 2019 2020, lakini kote huko Yanga haijawahi kufunga mabao 71. Isipokuwa msimu wa 2014 15 ndio rekodi kwa Yanga kwa mabao ulikuwa. Ilikuwa ni mechi 30 kwa sababu kuna timu 16 kama msimu huu. Yanga ikamaliza ligi ikiwa imefunga mabao 70. Ndio mabao mengi yaliwahi kufungwa na Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa idadi ya mechi tofauti tofauti. Sababu ligi ishawahi kuwa na mechi 26, ligi ishawahi kuwa na mechi 34. Kwa mfano msimu wa 2020 21 kulikuwa na timu 18. Hivi sasa timu 16, mechi 30.
Lakini Yanga msimu uliopita ilimaliza na mabao 71. Kwa hiyo kwa Yanga yenyewe ile ni record. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba watani zao wa jadi wao ndo wana rekodi ya kufunga mabao mengi kwa mitajo, kwa sababu washafunga goli 78, washafunga goli 77. Lakini kwa maana kuangalia muda mnaocheza uwanjani, dakika na mabao, Simba inashikilia rekodi. Msimu wa 2022-23 Yanga ndo alikuwa mabingwa, lakini Simba walifunga mabao 75 katika mechi 30, wastani wa kufunga bao kila baada ya dakika 36 ilikuwa ndo rekodi katika ligi kuu Tanzania bara. Hii sasa tangu ianzishwe hamna timu ligi kuu Tanzania bara imewahi kumaliza msimu kwa wastani wa kufunga mabao kila baada ya dakika 36, kwa sababu msimu mzima mechi 30 ni dakika 2700. Yaani dakika 90 mechi moja zidisha mara mechi 30, dakika 2700. Na rekodi ya Simba ndio bora hapa tunapozungumza Afrika nzima kwenye ligi bora 10. Yaani sio tu ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe, lakini kwenye ligi bora 10 nimeangalia tangu msimu wa 2010-11 hakuna ligi yoyote barani Afrika miongoni mwa mashirikisho wanachama takriban 54 wa CAF kwenye ligi zao imewahi kuwa na timu imemaliza msimu imefunga mabao wastani wa bao moja kila baada ya dakika 36. Sasa msimu uliopita Yanga kufunga mabao 71, hiyo ya Simba nilikumbushia tu kuonyesha namna gani ufungaji mabao sio kazi rahisi. Mabao 71 katika mechi 30, dakika 2700 gawanya kwa 71 tupate MPG, yani minutes per goals. Hiki ndo kipimo cha kuweza kufanya ulinganifu wa kasi ya upachikaji mabao. Unatumia dakika ngapi kwa wastani kufunga bao moja? Kwa hiyo kadri unavyofunga mabao mengi, maana yake dakika utatumia chache kufunga bao moja, kuonyesha ulivyokuwa na striking force kali, washambuliaji au timu katika mfumo wa kushambulia ni kali. Kwa hiyo kufunga mabao 71, chukua dakika 2700 za msimu mzima, gawanya kwa 71, utapata Yanga walikuwa wanafunga mabao kila baada ya dakika 38 na sekunde 12 msimu uliopita. Nimeeleza kwa urefu hapa, sasa ndo tulinganishe na msimu hivi sasa. Yanga wamecheza mechi ngapi? 25. 25 tunazungumzia dakika 2250, kwa sababu ni dakika 90 mara 25. Sasa kwenye dakika hizo, alafu Yanga amefunga mabao mangapi? 64. Ukigawanya unagundua Yanga inafunga bao moja kwa wastani wa kila baada ya dakika 35 na sekunde 9. Umepata mlinganisho mwingine hapa? Maana nilikuanzia wa point performance jumla, lakini kwa mabao unaona Yanga inatumia dakika chache zaidi kufunga. Yani imezidi mpaka ule uwiano bora wa dakika kwa bao wa Simba ambao ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara, rekodi katika ligi 10 bora barani Afrika tangu 2010. Yani sio tu ligi 10 bora Afrika, tangu msimu wa 2010-11 ligi zote bora 10 ukiangalia hakuna timu imemaliza msimu imefunga wastani ule waloweka Simba 2022-23 ambao walimaliza wa pili. Yanga walimaliza na point 78 au point 73, mabao walifunga mengi kiasi hicho. Yanga walifunga mabao 61 msimu ule. Sasa Yanga hii inafunga, ina maana ina beat rekodi ya Simba. Umeelewa vizuri? Point to note, nasisitiza tena. Wastani huu ni kufikia sasa ambapo Yanga wamecheza mechi ya 25 dhidi ya Azam wakashinda bao 1-0. Amini mabao 2-1. Bado mechi 5. Wasipofunga mabao kwa kiasi kikubwa kwa wastani wa juu, maana yake huu wastani utapungua wa dakika. Umeshanielewa vizuri? Hata kabla ya mechi dhidi ya Coastal Union, mechi dhidi ya Azam, Yanga kwa wastani walikuwa wanafunga bao kila baada ya sekunde 30, amini dakika 34 na sekunde kama 8 Yanga. Lakini umepungua kwa wao wenyewe. Maana bado hizo ni records. Lakini hizi mechi tano zilizopita unajuaje? Pengine kasi itapungua upachikaji mabao. Ikitokea hivyo itashuka. Kwa hiyo kwa mlinganisho ulioniuliza hivi sasa, Yanga ni best katika kufunga, Yanga ni best katika general performance kwenye point kulinganisha na ya msimu uliopita ya Mwalimu Miguel Gamondi. Lakini labda unaweza kauliza utofauti huu unasababishwa na nini? Utofauti chanya kulinganisha na msimu uliopita. Zipo sababu kadhaa. Mojawapo, Yanga hii inapocheza haitumai uzalishaji mabao kutoka kwenye eneo moja uwanjani au kwa mtu mmoja. Dube tunaona ana mabao 12, si ndio? Manake tayari yeye ni top scorer katika ligi mpaka sasa, yeye pamoja na Jean Shaua na mabao 12. Lakini ana ziada. Ametoa assist 8, amechangia mabao 20. Tunapozungumzia goal contribution kwa assist na mabao ligi nzima sasa hivi Dube ndo namba 1, amechangia mabao 20. Namba 2 Jean Shaua kwa sababu amefunga mabao 12, ana assist 7. Lakini wala sio mbali sana kutoka yeye mwenye mabao 12, kuna Clement Mzize Walid ana mabao 11, ana assist 3. Yupo. Lakini kuna Peodo Pacome Zouzoua. Yeye mechi dhidi ya Azam amefunga bao. Ni bao la ngapi? Bao la 9, sio? Lakini ana assist 9, kachangia mabao 18, sawa na nani? Yuko nyuma ya Jean Shaua. Jean Shaua mabao 19 mchango wa jumla. Yeye ana mabao 18.
Pacome. Umeshaona? Hapo sijakutajia kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Ana assist takriban 8, ana mabao 4. Sijakutajia Stephane Aziz Ki, ana mabao 7, assist 7. Wote wanachangia. Hadi Ibrabaka ana mabao 4. Hii ni sababu moja wapo. Sababu ya pili, hiki sasa amekileta Miloud. Yaani Yanga ilikuwa tamu, sio? Lakini yeye ameongeza utamu zaidi. Kivipi? Ni kwamba kwanza ame-maintain, amedumisha yale ambayo aliyakuta yalikuwa anafanywa na Sead Ramovic, gusa, achia, twende kwao. Naye kimsingi anafanya hivyo hivyo kwa sababu Yanga muda mwingi wanakuja wako direct, yani wako moja kwa moja, hamna vipasipasi vingi vya kushoto kulia nyuma, hapana. Pasi zinaenda mbele, tukimbizane kwa kumiliki mpira. Sio piga fukuza, a. Wanapasiana kwa kasi kuelekea kwako. Ndio ni direct football, kwa sababu tofauti ya direct football na mpira mwingine ni kwamba pasi zake malengo makuu ni mbele, sio kwenda kwa Djigui Diarra mara nyingi au Komeni au Abu Talib Msheli. Hizo zitaenda mara chache, nyingi ni za mbele. Hilo moja. Lakini pili, wanatumia muda mfupi kufika langoni kwako. Tatu, ili sasa ndo ameliboresha Miloud, naweza kusema, kwa sababu hayo aliyosema yote Ramovic alikuwa anafanya, Miguel Gamondi alikuwa anafanya. Ili la tatu ndo ambalo limetofautisha kidogo Miloud na wengine kwenye kufanya majaribio ya kufunga, attempts zile. Miloud amewabana wachezaji wa Yanga marufuku kupiga mishuti mingi ambayo huna uhakika kama yanalenga shabaha kabisa. Yale yanaitwa speculative shots, mashuti ambayo unapiga huna uhakika limelenga shabaha, limetoka nje, litajiju lenyewe. Wewe unapiga tu mradi goli umeliona, lipo hata mita ngapi, unapiga tu. Hapana. Yeye piga ukiwa walau na uhakika wa kupiga kulenga shabaha. Kuna ushahidi. Wewe umesema Ramadhani MBWADUKE mzee wa data. Siwezi nikaongea bila data. Mechi dhidi ya Azam dakika 90, Yanga wakiwa wametawala mpira kwa kiasi kikubwa. Kuna nyakati ilikuwa asilimia 60 kwa 40. Kuna nyakati ilikuwa Yanga asilimia 55 kwa 45 kwa mfano mpaka mapumziko. Mechi imeisha, Yanga wanamiliki asilimia 54 kwa asilimia 46 za Azam. Yanga wanapiga mashuti dakika 90 katika mechi ambayo wametawala sana, wamepiga mashuti 10 tu. Katika 10, 9 yamelenga shabaha. Maana yake shooting accuracy ni asilimia 90. Excellent. Umeshaona? Ambayo ikazalisha yale mabao mawili. Labda hapo atajibana. Imekuwaje? Hapo utamsifia Zuberi Foba kwa sababu wao wanakosa gani? Mashuti 10, 9 yamelenga shabaha. Wamefunga mawili, maana yake Zuberi Foba kacheza michomo 7 ya hatari. Kiasi ya kwamba kama si Peodoh Pacome Zouzoua kuwa man of the match, I mean Prince Melo Dube kwa kufunga na kwa assist, pengine best performer kwa Azam, pengine na kwenye mechi ni pamoja na Zuberi Foba ambaye amecheza saves 7 za hatari. Kwa hiyo hapo huwezi kulaumu Yanga, amefanya jitihada, ila utamsifu Zuberi Foba zinazostahili kwa nafasi yake, maana ndo kazi yake. Lakini hiyo haitoshi. Mechi ya nyuma yake walicheza dhidi ya Coastal Union, unakumbuka? Hiyo mechi dhidi ya Coastal Union, Yanga walipiga mashuti 11 mechi nzima. Unajua mashuti ya kulenga shabaha? 9. 9 katika 11 ni performance ya zaidi ya asilimia 80 kwenye shooting accuracy. Huu ni mfano wa kile anachokifanya Miloud hivi karibuni wakati wanapokwenda kushambulia. Swali lako nadhani nimeligusagusa, siwezi kataja kila eneo, lakini kwa ufupi haya ni maeneo mojawapo. Lakini kwa ujumla kufikia sasa, kwa mfano Yanga washapiga mashuti 297. Ndio timu inayopiga mashuti mengi kuliko zote katika ligi. Inafuatiwa kwa mbali na wekundu wa Msimbazi Simba, wao wamepiga mashuti 246. Lakini Simba wana viporo vitatu. Kwenye mashuti yale 297 yaliyolenga lango ni mashuti 168. Utaona hapo ni ufanisi wa shooting accuracy, kulenga shabaha wa takriban asilimia 56, ambayo imeboreshwa kutokana na hivi karibuni Yanga wajipigipigi tu mashuti. Wanaupiga mwingi ndio wakifika wanajaribu mashuti yanayolenga shabaha. Kile ulichosema utofauti unaoibeba Yanga kuelekea hizi mechi tano za mwisho na msimu uliopita, nadhani hizi ni sehemu mojawapo. Kilichobaki ni wao kama wanataka kutetea taji lao la 4 mfululizo, kwanza wadumishe kile ambacho shakionyesha. Pili, waombe dua mbaya, sala na maombi mabaya kwa mtani wa jadi Simba, kwa sababu mpaka sasa ndio timu pekee yenye uwezo wa kuisimamisha Yanga isitoe ubingwa katika ligi kuu Tanzania bara kati ya timu 16, kwa sababu kitendo cha Yanga kuifunga Azam, wameiondoa Azam katika mbio za ubingwa. Kitendo cha Singida Black Stars kuruhusu kufungwa 2-1 na Coastal Union, wamejiondoa katika mbio za ubingwa. Nitakupa sababu nasema hivyo. Yanga wana pointi 67. Yanga wamecheza mechi 25, bado mechi 5. Inayofuatia ni nani? Simba. Simba ana pointi 57. Simba wamecheza mechi 22. Simba wakishinda mechi zao tatu za viporo watavuna pointi 9. Tunazungumzia assumptions, makadirio. Ukiongeza pale watakuwa na pointi 66, kwa watakuwa wamezidiwa pointi 1 na Yanga. Niliposema roho mbaya kuiombea vibaya Simba, isitokee Simba wakadumisha hiki hiki, alafu wakati huo huo Wao wakachemsha sehemu kwa sare au kufungwa, tayari Simba wanawa leapfrog, wanawaruka Yanga, wanakwenda mbele. Kwa hiyo kingine ni kwamba wao wakifanya mazuri tupu, wacheze tu mechi zao bila kujali Simba, tayari watakuwa mpaka sasa Simba tawashinde, wao wako juu kwa pointi moja zaidi. Lakini Azam kwa nini wameiondoa? Azam hivi sasa wana pointi ngapi? 51. Azam wameshacheza mechi 26, wana mechi 4 mkononi. 4 mara tatu kama Azam wanashinda mechi zote inakuwa pointi ngapi? 12. 12 jumlisha 51 inakuwa ngapi? Pointi 63. Yanga wana pointi 67. Kwa hiyo Azam watawashinde zote, Yanga wapigwe zote, bado Azam wanaachwa pointi 4 kwa sababu Yanga wana pointi 67. Sawa. Singida Black Stars. Singida Black Stars wana pointi 50. Wamebakiza mechi 4. Hizo 4 washinde zote, inakuwa pointi ngapi? 12. 12 jumlisha na pointi 50 walizonazo inakuwa pointi ngapi? 62. Yanga wana 67. Hata wapigwe zote Yanga hivi sasa bado wataizidi Singida Black Stars itakaoshinda zote zilizobaki kwa tofauti ya pointi 5. Kwa hiyo kwenye kasi ya ubingwa wa ligi, Yanga umafia waliofanya ni pamoja na kuziondoa timu zote, sasa amebaki mnyama mwekundu wa Msimbazi. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri kuelekea mwishoni mwa msimu kwamba Yanga itadumisha kiwango, Simba watateleza, au Yanga wakiteleza Simba wakahakikisha wanashinda mechi zao, Simba wana nafasi ya kutoa ubingwa na sio Yanga. Au Yanga wakidumisha, Simba wakateleza, Yanga bingwa. In short, ni vita ya farasi wawili sasa imebaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara ili kumpata bingwa wa nchi hii kwa msimu huu wa 2024 2025 katika ligi miongoni mwa ligi kuu 10 bora barani Afrika, ligi namba 6 kwa ubora ikiwa na alama sasa 77.5 miongoni mwa ligi 10 bora, ikizidiwa tu na ligi kuu ya kwanza, ligi kuu ya Misri, ya pili ligi kuu ya Morocco, ya tatu ligi kuu ya Algeria, ya nne ligi kuu ya Afrika Kusini, ya tano ligi kuu ya Tunisia.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.